Sio mtani, sio mtani blaza kwetu huyu.
Mtani wenu wa jadi, mpinzani wenu.
Mpinzani wa nini? Kwenye ligi, yani kila kitu tumemwacha. Sasa tutakuwa na upinzani sina Simba. Simba sio mpinzani, Simba best friend tu. Yaani muda wote wakati wote tunapojisikia tunamuita, tunaingia kwa Mkapa, tunampasua, basi hamna kitu kingine.
Kwa maana hiyo yani hata tatu zingine unaweza kuchukua zinazofuata.
Sio hizo tu, mpaka zitazokuja. Mpaka tutakapotuomba msamaha ndio tutawaacha. Bila hivyo tutazidi kuwafunga. Waache kusajili waganga wa kienyeji, wasajili wachezaji. Mimi nakwambia, alafu waache mdomo.
Nani mganga?
Alafu mwambieni yule Mr Bean. Mimi nilikwambia siku ile yule mchekeshaji aongelee swala la mpira, asipende kuongelea vitu ambavyo havipo. Inatakiwa Yanga ingie uwanjani watuheshimu, watupe respect kwamba hao ni mablaza. Umeelewa? Sio wanakuja kitotototo kama vile. Angalia leo wameroga sana mpaka wanajiroga na wachezaji wao.
Lakini hujaona ubaya ubwela leo?
Sijauona. Alafu blaza kwenye mpira ongea maneno mazuri, sio ubaya ubwela. Umeelewa? Ongea maneno ya kifootball. Ubaya ubwela ndio haya mambo tunayataka sisi. Alafu kingine wanakwambia chama ni duka. Sisi chama sisi, alafu mzee, ngoja kwanza.
Baba, kuanzia leo hatuna mtani, tuko serious, utani umeisha.
Nimeshawaambia.
Sisi tuko serious, wanasema mtani, utani gani?
Umesikia? Umesikia? Chama sio duka, maduka pale yapo. Yaani wayangoa yale maduka. Sio chama wala golikipa Manula. Pale maduka yapo. Na wasipoyangoa tutawafunga mpaka wakome.
Maduka kwa maana
Wao wanajua. Unajua ninapoongelea duka wao wanajua wachezaji. Hadi viongozi pale wapo maduka yetu.
kwa hiyo mmenunua hii.
Atajua wao tu wetu tumenunua na sisi tumewafunga.
Wanasema ubaya, sisi tunasema ubwege.
Unaona?
Bwana, wao wanataka ubingwa msimu huu.
Upi? Upi?
Wapi sasa?
Upi? Blaza, mimi nitachukua ubingwa mpaka nichoke sehemu ya kuweka hamna, na apeleka hadi Msimbazi, nikichoka pale napeleka Ikulu.
Ubingwa gani?
Amini usiamini?
Kwamba yani unajaza makombe.
Yaani nitajaza makombe mpaka ninapojisikia. Mimi hamna mpinzani blaza, Azam unapiga, Simba nitapiga ninapotaka. Na bora sio analeta timu.
Sasa wanamlalamikia Kayoko.
Kafanya nini?
Fanya nini?
Kawabeba wao.
Wao ndio kabeba.
Kawabeba wao penati ile silikuwa penati. Kadi nyekundu sitakiwa pewa mtu golikipa wao ndio alikuwa mtu wa mwisho, kadaka mguu. Uongo kweli? Sasa katubeba nini?
Lakini muda naye aliseleleka na Kibu.
Muda aliseleleka, ile inaitwa tackling. Yaani kwa wachezaji wanajua maana ya ile. Umeelewa? Na hajamgusa, amepiga tackling matope yule ameanguka. Umeelewa? Ila hatuna ubaya na wao, ila sisi hatutaki ujirani na wao, hatutaki upinzani na wao. Sisi watu waache.
Kwa hiyo mnabakisha utani tu.
Utani wa nini? Utani napiga mara 4 mfululizo. Umeona? Uwanja anatukimbia leo. Blaza vipi bwana? Hatutaki utani nao. Na akituona tuheshimu, atusalimie muda wote. Blaza nakupa siri. Unakumbuka ulifanya interview hapa? Sikuwasalimia Simba mimi. Watu wakaniona mimi Simba. Mimi sio Simba, mimi Yanga. Nilifanya vile na maana yangu. Lazima na wao wajitokeze wafanye vile ndio watashinda.
Mpaka wasalimie nao.
Mpaka tusalimie afu tuombe msamaha. Kwanza tumekosa. Naombeni mtuachie mwaka ndio tutaachia. Si tuombe msamaha kwa nani? Ile ilikuwa zuga. Ile zuga. Ile zuga. Au nataka turudi sasa?
Kwamba uko tayari hata kurudi nao?
Turudi sasa hivi. Sasa hivi tuambie mashabiki wote warudi uwanjani na wachezaji. Tunawafunga. Achana na wachezaji. Waniambie mimi nikacheze namba 9 napiga chuma mbili.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi,